Makamu mwenyekiti, uchaguzi wa Kenya ulifanyika Machi 4, 2013. Kwa hiyo sio 2012. Machi 4, 2013. Pasco, wala hatushikani ngwara hapa, tupo kwenye kitimoto, tunasikilizana kwa hoja. Unaweza kutoa hoja ikajibiwa kwa hoja ukaiacha. Usimami kwenye kiti ukasema haya haya haya, hapana. Kwa hiyo tuchukue mengine mawili, Lambert na Kido, alafu ndo twende.
Asante.
Salome ndio tulivyokuwa tumetaja. Haya basi, karibu Lambert.
Asante sana mwenyekiti, maswali ni mengi na kwa sababu mmetumia muda mwingi sijui kama tutaweza kuyauliza yote. Nitaomba kwanza niulize swali mojawapo Mheshimiwa Mwenyekiti Lissu. Mheshimiwa Mbowe yupo wapi? Kwa sababu sasa hivi mnafanya shughuli nyingi za kidemokrasia na yeye kama mjumbe wa kamati kuu tulidhani pengine ni muhimu angekuwepo kwenye vikao vyenu. Mmekuwa na vikao mara kadhaa hapa nyuma lakini hajaonekana. Yupo wapi Mheshimiwa Mbowe? Jambo lingine, umezungumza sana hapa kuhusu no reform no election. Wakati huu mnayasema haya, kuna baadhi ya viongozi wa juu ndani ya Chadema wanaanza kutangaza nia ya kugombea. Kwa mfano, naibu katibu mkuu Bazecha Taifa, ndugu Hamid Mfalingundi alikuwa na kituo kimojawapo cha redio pale Ebony FM, alitangaza nia, akasema yeye anataka kugombea ubunge Iringa mjini, na ameshaandika barua na akahimiza wanachadema wengine watangaze nia mapema ya kugombea nafasi za ubunge au udiwani. Sasa kama viongozi hawa wa juu wa kitaifa wanatangaza nafasi hizi za kugombea ubunge, kuhamasisha wanachama, maana yake hamzungumzi lugha moja. Ama Chadema mnaruhusu watu watangaze nia, lakini wakati huo no reform no election. Kwa sababu maswali ni mengi, nitamaliza na moja la mwisho kwa sasa. Njia hii ya kuchimba mkwara pengine tuiseme, au kupiga kuonesha msimamo, hatutaingia kwenye uchaguzi, hatutafanya hili, ni kama mmeitumia kwa muda mwingi kwenye chaguzi zilizopita. Kama alivyosema ndugu Mayala, hamuoni kuna haja pengine muwekeze nguvu kuingia kwenye uchaguzi mkuu, mshinde viti vingi vya ubunge, wabunge wenu wakiwa ndani ya bunge walete mabadiliko mnayoyatamani? Na kwa nyongeza, tayari CCM kupitia makamu mwenyekiti ndugu Wasira ameshajibu hili kwa kusema kwamba kama chama hawaoni nafasi ya kufanya reform, wataingia kwenye uchaguzi. Baadhi ya vyama pia vimeonyesha nia ya kuingia kwenye uchaguzi. ACT wametangaza kwamba nyinyi mmeonyesha nia pia ya kuungana nao kuingia kwenye uchaguzi. Maneno haya, mambo haya, mbona kama yanakanganya? Na iwapo wananchi watawakataa kwenye kuzuia uchaguzi, mtafanya nini?
Salome.
Asante. Jina langu ni Salome Kitomari, natoka Nipashe Gazeti na Nipashe Digital. Maswali yangu baadhi yameshaulizwa, lakini ningependa kujua, je, kuna utafiti wowote ambao Chadema mmeufanya mkaona hii hoja yenu ya no reforms no election inaungwa mkono kiasi gani, kwa maana ya data, support ya data? Lakini pia ni kwa kiasi gani nyie mko wamoja, kwa sababu tunaelewa namna nyingine vya upinzani. Asante.
Anayesema huu sio msimamo wa chama ni nani? Huu sio msimamo halali wa chama ni nani?
Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Nakushukuru. Nizungumze masuala yanayohusu mazungumzo ya maridhiano katika muktadha huu wa mabadiliko yanayohusiana na uchaguzi. Utakumbuka kwamba Mwenyekiti Mbowe alipotoka gerezani Alikutana na Rais Ikulu na wakatoa tamko la pamoja wakati ule kwamba unafungua ukurasa mpya na kutakutana pamoja katika masuala yanayohusiana na haki. Baada ya pale, kutokana na hayo mazungumzo ambayo yalifanyika awali, tukamwandikia barua Rais juu ya masuala ambayo Chadema tunadhani kwamba ni vizuri yakashughulikiwa na serikali, na tukaingia kwenye mazungumzo. Na hatimaye kikaitwa kikao cha kwanza cha mazungumzo cha Ikulu Chamwino, na tukaenda kwenye mazungumzo na rais yeye mwenyewe moja kwa moja. Sisi tulikuwepo kwenye hiyo timu ya mazungumzo, na katika mazungumzo yale na rais tuliwasilisha hoja ambazo ziligawanyika katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni hoja zinazohusiana na kukwamua mchakato wa katiba mpya na kuukamilisha. Kwa hoja hizo ziliwasilishwa na mwenyekiti Freeman Mbowe kwa niaba yetu wote kwamba mchakato wa katiba aliyekuwa mwenyekiti wakati huo ukwamuliwe namna gani na masuala yanayohusiana na kukwamua mchakato wa katiba. Wakati huo tukiamini mwaka huo wa 2022 kama kungekuwa na utashi wa kisiasa na mchakato wa katiba ukaanza, sasa hivi 2025 tungeingia kwenye uchaguzi tukiwa na mazingira mapya ya kikatiba. Upande wa pili ukawa ni hoja za madai mengine ya Chadema ambao walipewa jukumu la kuwasilisha kwa niaba ya chama yale maeneo mengine yote yanahusiana na maeneo 10 ya hoja za majadiliano. Baada ya mkutano ule wa Chamwino, tulifanya mkutano na waandishi wa habari wakati ule tukiwa bado makao makuu ya Ufipa. Tukaeleza masuala yote, ajenda zote 11 au masuala yote 11 ambayo tumewasilisha kwa rais kwa ajili ya mazungumzo. Ikaundwa timu ya mazungumzo sasa upande wa CCM na serikali ikiongozwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CCM Kinana kwa niaba ya rais, na upande wetu ikiongozwa na mwenyekiti wa Freeman Mbowe. Kila upande ukiwa na timu ya watu watano watano ya mazungumzo pamoja na wasaidizi. Tukaingia kwenye mazungumzo. Tulivyoingia tukakubaliana kwamba tuanze na hoja ambazo ni nyepesi zaidi, ambazo matunda yake yanaweza kawa ya haraka sana, alafu ndio twende kwa hoja ambazo zinaonekana kama ni ngumu kwa mtazamo wa nje. Kwa tukashughulikia hoja hizo mbalimbali. Kwa heshima ya muda sitaingia hoja kwa hoja, hoja zipi ambazo tulizungumza mpaka tukafikia makubaliano fulani fulani na hoja zipi ambazo hatukuzungumza kabisa. Lakini nataka nisemee mazungumzo yalikwamia wapi, na hilo swali la ndugu Pasco kwamba je, hatuoni kwamba tunaweza kutumia rumu ya mazungumzo. Zile hoja ambazo tuliona kama ni nyepesi zilituchukua kutoka mwaka 2022 mpaka mwaka 2023. Na hoja kuu ambayo naweza nikasema kwamba ilikuwa haki yetu lakini ilibidi kuisukuma kutokana na mazungumzo ni kufunguliwa kwa mikutano ya hadhara, na rais akatoa tamko lile Ikulu. Lakini ilipokuja kujadiliana hoja zinazohusiana na ama kukwamua mchakato wa katiba mpya au kufanya marekebisho ya kikatiba ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, katika hatua zote za mazungumzo kuanzia mwanzo kuhusu hoja hizo, hakukuwa kabisa na utashi wa kisiasa na dhamira ya kufanya mabadiliko ya aina yoyote. Baada ya mazungumzo marefu kwenye hoja hizo, tukawaambia tumeshazungumza sana, tunataka mtujibu kwa maandishi kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza juu ya kukwamua mchakato wa katiba mpya, na eneo la pili, kwa sababu tumekushachelewa, imefika mwaka 2023, wakati huo tumeshafika sasa vikao vya mwezi Machi, mwaka 2023. Eneo la pili ni iwapo mchakato wa katiba mpya unachelewa, marekebisho ya kikatiba na kisheria ya kuwezesha kufanyika kwa uchaguzi huru na haki. CCM wakatujibu kwa maandishi kwenye vikao vya mwezi Mei. Katika majibu yao ya maandishi ilionekana bayana kwamba moja, hawataki mchakato wa katiba uendelee, pamoja na ile kauli iliyotolewa na NEC ya CCM na kamati kuu kwamba wako tayari kwa mchakato wa katiba baada ya kuwa tumezungumza kuhusiana na kuamua mchakato wa katiba. Wakatujibu kwa maandishi hoja kwa hoja namna ambavyo hawataki mchakato wa katiba uendelee. Pili, wakatujibu kwa maandishi kukataa mapendekezo yetu yote ya kuwezesha uchaguzi huru na haki yanayogusa katiba. Hiyo ni mapendekezo ya kutaka matokeo rais kuhojiwa mahakamani, mapendekezo ya kupata tume huru, mapendekezo yote yale yenye nature ya namna hiyo wakayakataa kwa maandishi, hoja kwa hoja, wakiwa na visingizio mbalimbali. Ilipofika stage hiyo, tukawaambia ile timu ya mazungumzo ya pande mbili, na naposema kwamba wamekataa marekebisho ya kikatiba ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, vile vile ni pamoja na marekebisho ya kisheria yenye kuwezesha uchaguzi huru na haki kwa hoja tulizokuwa tumewasilisha kwao. Ni package nzima ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Ilipofika stage hiyo mwezi Mei, tukawaambia kama haya ndio majibu yenu na mmekataa masuala yote ya msingi, hatuwezi tena kuendelea na mazungumzo. Tunataka timu hizi mbili zikutane na rais. Hiyo ni mwezi Mei mwaka 2023. Kutoka tufikie hapo kwamba tumekwama, CCM na serikali wakakwepa kabisa mazungumzo ya aina yoyote, na ulipoibuka swala la mkataba wa bandari, ndio kabisa ikawa ndio mwisho kabisa wa mazungumzo ya aina yoyote. Na serikali na CCM sasa wakaamua kwenda kwa utaratibu wao. Ndio asili ya kupelekwa ile miswada mitatu ya sheria bungeni mibovu, mswada unaoitwa Tume Huru ya Uchaguzi, mswada unaoitwa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, na mswada wa kinachoitwa sheria mpya ya uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais, ambayo hayakuzingatia kabisa hoja ambazo tulizungumza na rais Ikulu mwaka 2022, hoja tulizozungumza kwenye mazungumzo ya maridhiano mpaka yamekwama, hayakazingatia kabisa katika ile miswada. Na ndio maana sisi tulikwenda bungeni kuipinga ile miswada kwenye kamati ya bunge, baadaye tukaipinga kwa maandamano. Lakini kwa sababu wana dhamira ya kufanya uchaguzi huru na haki, wakaendelea kuipitisha ile miswada na ikawa sheria, rais akasaini. Na hata yale mambo madogo yaliyoko kwenye sheria, kwa mfano sheria ilisema kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume ya uchaguzi kwa sheria itakayotungwa na bunge. Hawakutaka kabisa kutunga sheria ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu walikuwa na dhamira ya kufanya haya walioyafanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa muktasari, rumu ya mazungumzo watawala waliamua kuifunga wao kwa kukataa mapendekezo yoyote ya kufanya mabadiliko yoyote ya maana. Katika mazingira ya sasa tunavyozungumza, utawala umeamua kuendelea na maandalizi ya uchaguzi bila marekebisho yoyote. Disemba wametuletea barua ya tume ya uchaguzi ikitaka tutoe maoni kuhusiana na kanuni za uchaguzi, udiwani, ubunge na urais. Tukawajibu kwa maandishi tume kwamba hatutoi maoni yoyote, badala yake tunawashauri muishauri serikali ifanye marekebisho ya kikatiba na kisheria kabla ya mchakato mwingine wowote. Barua ile mpaka leo tume hawajatujibu. Wiki iliyopita juzi hapa wametuletea barua nyingine. Wametuletea nakala ya maadili ya uchaguzi, rasimu. Wametuambia tutoe maoni. Maadili ambayo yana kifungu kinachosema chama ambacho hakita saini yale maadili hakitashiriki uchaguzi. Wao wanaendelea. Hili nao tutawajibu hivyo hivyo kama tulivyojibu barua ya kwanza, kwamba bila mabadiliko ya maana hatuwezi kutoa maoni kuhusu kanuni, kuhusu maadili na kadhalika. Leo tumepokea barua nyingine ya ofisi ya msajili. Wametuletea rasimu ya kanuni za marekebisho ya kanuni za uchaguzi zinazohusu gharama za uchaguzi. Maanake ni kwamba wanaendelea na maandalizi kama kawaida, wamepuuza maoni ya wananchi, wamepuuza maoni ya wadau. Kwa suluhisho pekee katika hali hii tuliyofikia sasa hivi, ndugu Pasco, huwezi kuepuka option ya mapambano, kwa sababu watawala hawana dhamira kabisa ya majadiliano, hawana dhamira ya mazungumzo. Ambacho tunakiomba kutoka kwenu wahariri, nyinyi mkiwa fourth estate, muhimili wa nne wa dola, ni kutimiza wajibu wenu wa kuona hali inayoikabili taifa mbele kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2025 kama mabadiliko yasipofanyika kabla ya uchaguzi. Hatua ambazo sisi tutazichukua ni hatua ambazo kwa vyovyote vile ni hatua ngumu tutakazoendelea kuzichukua. Na tunachokiomba, hatua hizi zisiwe za kwetu peke yetu, ziwe za taasisi za dini, asasi za kiraia, yoyote yule ambaye anaona kabisa kwamba hatuendi kufanya uchaguzi 2025, tuungane pamoja, na tukiungana pamoja inawezekana. Haya aliyozungumza mwenyekiti yanawezekana. Mheshimiwa Balile, umezungumza kidogo, nilisemee kidogo lile la wakurugenzi ambalo sheria sasa inasema watumishi waandamizi. Fuatilia vizuri Hansard ya bunge wakati hicho kifungu kinapitishwa. Wabunge waliuliza mara kadhaa kwa kusema watumishi waandamizi wa umma, je, wakurugenzi wamepigwa marufuku kusimamia uchaguzi? Alafu sikiliza majibu ya Jenista Mhagama kuhusu maana ya maneno watumishi waandamizi wa umma. Tafsiri yake ilichanganya wakurugenzi na ilichanganya na ofisi zao. Kwa maana yake ni nini? Hata kwa hizo sheria zinazoitwa sheria mpya za uchaguzi ambazo baadhi mnazipigia upatu, utaratibu wa wakurugenzi kusimamia uchaguzi utawepo vile vile, kwa sababu umepewa option. Afisa yoyote mwandamizi anaweza kuwa mkurugenzi, anaweza kuwa mkuu wa idara, anaweza kuwa hivyo. Hiyo ndio hali halisi ya sheria ilivyo. Na umezungumza sana kuhusiana na back and forth za mwenyekiti wa tume anapatikanaje, wajumbe wanapatikanaje na kadhalika, ambao mwenyekiti ameeleza vizuri kabisa kwamba kikatiba pale hakuna tume huru. Lakini swali kubwa lililo wazi, hata kama kwa mfano kwa minajili ya mjadala tungesema kwamba sasa kunaundwa tume nyingine, sheria ile iliyopitishwa 2024 imesema hivi: kupitishwa kwa sheria ya uchaguzi na huu muundo mpya wa tume ulioko kwenye sheria hakutaiondolea uhalali tume iliyopo kuendelea na majukumu yake. Ndio maana sheria imepitishwa mwaka 2024, lakini huo utaratibu wa kwamba sijui watu waombe, hata kama watapita kwenye chombo kisichokuwa huru, hata kama watatolewa na rais, sijui mwenyekiti wa tume na makamu wake wapitishwe kwenye mchakato, haukufanyika hata kidogo. Tume iliyobaki imebaki kama ilivyo toka 2024 na mkurugenzi wake, tume, mwenyekiti, makamishna, mkurugenzi na safu nzima. Na umeendelea kuanzia 2024 pamoja na kutungwa sheria mpya, na wanaendelea kuwasiliana na sisi mpaka sasa.
Kwa sheria mpya ya uchaguzi kimsingi imewekwa kabatini yote kwa ujumla wake. Ila kilichofanyika tu ni deception, ni ulaghai wa kusema sasa kumeundwa kinachoitwa tume huru, lakini tume ni ile ile. Tukiingia kwenye uchaguzi katika mazingira haya, kilichofanyika 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kilichofanyika 2020 kwenye uchaguzi mkuu, kilichofanyika 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ndio hicho hicho kitafanyika kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Ndio maana tumesema no reforms no election.
Mheshimiwa Mnyika, umekuwa mbunge, nafikiri unafahamu maneno consequential and transitional clauses, kwamba sheria ikitungwa haiharamishi shughuli zinazokuwa zinaendelea kufanywa na taasisi husika. Kwa hiyo hicho kifungu kusema kipo, kila sheria ikitungwa lazima kiwepo ili kuhalalisha shughuli zilizokuwa zinafanywa na taasisi husika.
Mheshimiwa Balile, unaunda sheria 2024, unahalalisha tume iliyopo ambayo iko disputed, alafu tume inaendelea mpaka 2025 na tume inaendelea kuendelea na uchaguzi.
Kwa hiyo yani
Tafsiri yake ni nini? Umeamua kwa sheria, kwa sababu wangeweza kuweka hata transitional arrangement kwamba tume iliyopo itafanya kazi kwa miezi mitatu. Wameweka kwa sheria kuilinda tume isiyokubalika iendelee na maandalizi ya uchaguzi wa 2025 na iusimamie uchaguzi wa mwaka 2025.
kisheria iko hivi, isipokuwa na kifungu hicho sheria, ina maana takwimu zote ambazo ziko chini ya tume zinakuwa haramu.
Na hapa unapotosha tafsiri ya kisheria.
Utendaji wa shughuli ambao wataufanya katika kipindi ambacho hawajateuliwa au makamishna utakuwa haramu. Mwenyekiti analijua hili.
Nalijua itakuwa hivi, na sheria sio lazima iseme nani waliokuwepo lazima waendelee kuwepo.
Ndio.
Sheria inaweza ikasema waliokuwepo kuna huu muda wa mpito wataondolewa wawekwe wapya.
Ndio.
Tume ya uchaguzi ya Kenya, mahakama, majaji wote wa mahakama za Kenya waliambiwa baada ya katiba mpya watatakiwa kupitishwa kwa mujibu wa katiba mpya ili wafanye nini? Waweze kukidhi matakwa ya katiba mpya
Lakini bado ilikuwa na hicho kipindi kinani kifungu cha mpito.
Cha mpito, ili kuwaondoa hawa ambao hawafai, kuweka watu wanaofanya nini?
Sasa sheria ya mwaka 2024 haina kipindi cha mpito kabisa.
Hii ya kwenu katiba nani, kipindi cha mpito
Sasa tupo kwenye mazungumzo ya wahariri, ukisema ya kwenu na wewe ni Mtanzania
ndio hivyo, ndio ya kwetu. Sawa, nikwambia ya kwetu. Hii ya kwetu ni ya kuhalalisha ambao kwa kutunga katiba hii tu, kwa kutunga sheria hii tu, unasema kwamba utaratibu uliowapitisha ulikuwa na mashaka makubwa, lakini unasema pamoja na hayo waendelee kuwepo. Vitu tofauti.
katika kipindi cha mpito.
Ndio, lakini ni hawa hawa. Hawa hawa ndio watakaosimamia uchaguzi kama walivyosimamia uchaguzi uliopita. The point is this, hiyo sheria haibadilishi chochote. Nimekwambia haimnyang'anyi rais madaraka yake ya kuteua tume, haimnyang'anyi rais madaraka yake ya kuondoa tume anavyotaka, kwa sababu madaraka hayo yako kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo mambo mengi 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 hayo ni kwa ajili ya nini? For propaganda purposes, kuwezesha watu wafikirie kwamba kuna mabadiliko. Mheshimiwa Mnyika, unaweza ukaendelea.
Kwa hiyo ninahitimisha tu kwenye hilo kwamba kwa vyovyote vile serikali ya Rais Samia, yani moja kwa moja, haina dhamira ya kufanya reforms kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Na namna pekee ya kuifanya serikali kubali kufanya reform ni wadau wote kuunganisha nguvu za pamoja kuwezesha mabadiliko. Sasa najua kwa mazungumzo yangu na baadhi yenu, najua kwamba kuna shinikizo kubwa sana la serikali kutaka ajenda ya no reform no election moja isipate uzito.
ama kwa kuhamisha mijadala au kutengeneza habari nyingine tofauti. Ombi langu kwenu wahariri, anazungumza na nyinyi kwa spirit ya Azimio la Dar es Salaam la MCT la uhuru wa uhariri na uhuru na uwajibikaji wa uhariri. Kwa kilichotokea 2019, kilichotokea 2020, kilichotokea 2024, kimsingi sasa nchi yetu haina uchaguzi. Na nchi ikiwa haina uchaguzi, upatikanaji wa viongozi uko hatarini. Na upatikanaji wa viongozi ukishakuwa hatarini, matatizo mengine yote katika taifa yanakuwa ni matokeo tu ya matatizo ya kiuongozi. Kwa hiyo, kwa kuheshimu uwajibikaji wenu kama wahariri kwa umma, na wasii sana, hata mpewe shinikizo la namna gani, ushawishi wa namna gani, ukweli unaonekana hivi ni ukweli. Yaani kwamba uchaguzi wa 2019 kimsingi hakuwa na uchaguzi, 2020 hakukuwa na uchaguzi, 2024 hakukuwa na uchaguzi, na 2025 kama hakutafanyika reform hakuna uchaguzi. Na ili kusiwe na uchaguzi, sisi tumeshasema tunashiriki kuzuia uchaguzi. Sasa ukweli wa namna hiyo msiuwekee chujio kama wahariri. Msiwekee chujio kama wahariri. Na kusihi Balile, msishiriki kuhamisha mjadala wa umma na katika mambo kama haya.
Hakuna aliyehamisha mjadala. Kwa sheria hizi hizi mwaka 2010 Chadema kilikuwa, 2015 kikakua na zimeboreshwa zaidi. Mimi napata shida kidogo.
Kwanza
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
karibu.
Unaposema kuna jambo umelisikia. Sasa mimi nikikwambia kwa mfano leo kuna kitu kina trend nimekizungumza hapa mwanzo. Kuja kwetu sisi kukaa hapa wanasema kundi la wahariri wa rushwa wamekuja kukutana na mwenyekiti Lissu. Kwa hiyo kila unachokisikia ukikichukulia ni cha kweli, nadhani utapotea kidogo.
Labda Mheshimiwa Balile, ni mimi sisemi cha kusikia pembeni au kwenye mtandao.
Kwa hiyo wewe hapa kwa mfano,
Mimi nazungumza kile cha kuzungumza na baadhi ya wahariri na waandishi juu ya yanayojiri newsroom. Na kuhusu hizo sheria, kimsingi ukisoma sheria zetu za uchaguzi zilizopita, sheria ya uchaguzi ya mwaka 85, sheria ya uchaguzi wa udiwani ya 79, na hizi sheria zinazoitwa sheria mpya za uchaguzi, kilichofanyika ni tafsiri tu kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili na kuunganisha pamoja sheria ya consolidation.
with due respect, with due respect, makamishna wa tume walikuwa wanateuliwa na rais bila kuwa na vigezo.
Lakini maudhui,
Sasa hivi kuna vigezo, hakuna vigezo?
kwani sasa hivi hawateuliwi na rais?
Ilikuwa haina vigezo. Sasa hivi kusoma section 6, 7, 8 na 9 za hiyo sheria zinaweka utaratibu na vigezo vya mtu kuteuliwa.
Tumezisoma sana Mheshimiwa Balile na tukatolea maoni.
Kwa hiyo hivyo vigezo ni feki.
Hivyo vigezo havifuti mamlaka ya rais ya uteuzi, wala haviweki utaratibu huru wa kupata makamishna wa tume. Hiyo ndo fact.
Yaani hapo ni debate ambayo ni ngumu kidogo, sababu ukiangalia bunge limebadilisha, wewe unasema limefanya tafsiri kidogo. Hapa nadhani tujibu maswali tusonge mbele, alafu mbele ya safari mtu tutatafuta muda tuzungumze kama mjadala unaojitegemea.
Mheshimiwa Katibu Mkuu na Makamu Mwenyekiti, kuna maswali.
Mheshimiwa Heche.
Nashukuru sana Katibu Mkuu, umeongea vizuri. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya maridhiano, tume ile ambayo